Kijungu, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kuwa na mawazo kiasi hicho. Kama Mr. Mo ameamua kukusimamisha kazi, mimi naamini basi pale utakuwa sio riski yako. Wewe unatakiwa kwa sasa kuangalia tena namna gani unaweza kupata kazi sehemu nyingine. Na mimi nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo nitakupambania katika hilo. Wewe sasa hivi unatakiwa utulize akili yako, uangalie ni kitu gani cha kufanya. Akiamua kukurejesha kazini sawa, asipoamua basi mimi naona haina sababu wewe kuendelea kung'ang'ania sana sehemu ambayo tayari yeye mwenyewe hakutaki.
Unajua mimi kinachoniwazisha sio kukosa kazi kwa Mr. Mo, wala kunifukuza kwake sio kitu ambacho ndio kinaninyima raha mimi. Lakini kinachoninyima raha mimi ni kwamba naweza nikarudi kwenye yale maisha ambayo mimi niliyapitia pale mwanzo. Yale maisha sio mazuri bro. Yale maisha ni ya mateso. Yaani kiukweli mimi kwa sasa sina amani kabisa, kwa sababu kila nikifikiria, yaani naona giza mbele yangu, sioni mwanga. Alafu ukizingatia pia familia yangu inaniangalia. Yaani mimi kama ni pikipiki, mimi ndio taa pale mbele. Yaani nikikosa tu mimi, basi ujue kila mtu kakosa kwenye familia yangu. Kwa hiyo ni hilo swala linakuwa linanipa mawazo sana. Ndugu yangu, kukosa kazi kwangu mimi ni changamoto kwenye maisha yangu, ni changamoto mzee.
Mimi labda tu nikuahidi kitu kimoja. Kwenye hizo changamoto ambazo unazopitia sasa hivi, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka kuhakikisha tunazitatua hizo changamoto. Unajua elimu yako ni kubwa sana. Haufanani kabisa kufanya kazi za mitaani. Ila kinachotakiwa kwa sasa, mimi nitaangalia ni namna gani naweza kukupatia kazi sehemu nyingine, ili mradi usirudi kwenye maisha yako ambayo ulikuwa unaishi zamani. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kutokana na elimu ambayo wewe uko nayo, naamini kabisa siwezi kukosa sehemu ambayo wewe inaweza nikakufanyia mpango ukapata kazi. Nitaanza kuongea na Mr. John kwanza. Kama pale ofisini kutakuwa kuna nafasi, mimi naamini tu basi atakupatia na utakuja kufanya kazi pale ofisini kwetu. Lakini kama pale pia nafasi ikikosekana, mimi naamini Mr. John ni mtu mkubwa sana. Ataangalia ni namna gani anaweza kukusaidia hata kukutafutia kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo hilo swala wewe lisikuumize sana akili yako. Kwa sasa tulia, punguza mawazo, tumsikilizie Mr. Mo ni kitu gani ambacho atakachokiamua. Tukiona bado imepita hata wiki mbili, bado akiwa amesimama na msimamo wake huo huo, basi mimi nitaongea na Mr. John na kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani kiukweli ndugu yangu, mimi nakushukuru sana. Sijui nifanyeje ili niweze kulipa ama uweze kujua kwamba mimi unanisaidia kiasi gani. Kiukweli msaada unaotoa kwangu ni mkubwa sana. Yaani tangu nimeanza kufahamiana na wewe, tangu tuonane siku ya kwanza, yaani umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Kiukweli umenitoa kwenye changamoto, ukanisaidia nikapata kazi, maisha yangu ukayabadilisha. Na leo hii pia nimepata changamoto hii, bado uko pamoja na mimi. Kiukweli nakushukuru sana. Na Mungu akubariki sana ndugu yangu. Yaani uendelee na moyo huo huo, kwa sababu umenisaidia sana. Umenisaidia na unaendelea kunisaidia. Mimi naomba tu nipambanie mimi niweze kupata hiyo kazi ndugu yangu. Nikipata hiyo kazi itakuwa ni msaada mkubwa mkubwa sana kwangu.
Wewe kuwa na amani, na unajua si wote ni binadamu. Kwa hiyo kusaidiana ni vitu vya muhimu sana, kwa sababu maisha kila siku yanapanda na kushuka. Inawezekana leo ukawepo sehemu moja, lakini kesho ukawepo sehemu nyingine. Lakini si binadamu pia, kuna matatizo mengi sana ambayo yanatuandama. Huwezi kujua mimi leo nipo hapa, kesho nitakuwa nipo sehemu gani. Kwa hiyo ni vizuri kusaidiana, ili hata mimi nikija nikipata tatizo inakuwa ni rahisi wewe kunisaidia. Kwa hiyo kuhusiana na ile jambo, wewe niachie mimi. Wewe tulia, mimi nitalifanikisha. Sasa hivi hapo ninachokuomba, wewe kaa hapo, upunguze mawazo, uache stress, alafu uniambie tu ni chakula gani ambacho utapendelea kula sasa hivi. Mimi niingie jikoni nikakuandalie, ili mradi ule ujisikie amani.
Saundi bwana wewe wangu jao kweli. Sema wangu unataka kuniambia kwamba wewe una uwezo wa kupika chakula kizuri na kitamu ambacho Mimi nitakuja nitakula alafu ikaniondoa kwenye hizi stress. Hebu acha masiara bwana. Wewe hayo mapishi umeyajulia lini? Yaani umeanza kujua hayo mapishi lini? Lini umepika chakula wewe ndugu yangu?
Yaani kuhusiana na mambo ya chakula, inawezekana wewe haujui historia yangu vizuri. Kabla tuenda kusomea mambo yangu haya ofisini, nienda kusomea hotel management. Tena najua vizuri sana masuala ya mapishi. Yaani nitakupikia chakula ambacho hujawahi kula tangia uzaliwe. Wewe subiria hapo alafu uone maajabu yangu. Tena ukile hicho chakula, stress zote zinaondoka. Yaani hapo unakuja na mawazo mapya kabisa.
Sawa bwana, haina noma. Mimi acha nisubirie hicho chakula ambacho wewe utaenda kukipika, kitakachonitoa mimi stress.
Wewe subiria hapo hapo uone. Wewe tulia tu hapo.
Kwanza kabisa asante sana dadangu kwa ajili ya kupoteza muda wako na kuja kunisikiliza hapa. Dadangu, mimi nina shida, nahitaji msaada wako kama hutojali.
Karibu, naweza nikakusikiliza, usijali, kuwa na amani. Ni shida gani uliokuwa nayo? Ni kama naweza nikakusaidia, nitakusaidia. Nikishindwa, nitakupata ushauri mdogo wangu, usijali.
Nimefurahi sana kwa ulivyonijibu. Kiukweli moyo wangu una amani sana. Labda tu niende kwenye pointi moja kwa moja nisizunguke sana. Hapo unavyoniona dadangu, nina changamoto nyingi sana zinaniandama na nina majukumu mengi mno, na kiufupi mimi sina kazi yoyote ile ya kufanya. Ndio maana nimeona nije hapa kwa ajili ya kukuomba unisaidie kama naweza kupata kazi. Mimi naweza kufanya kazi yoyote ile, hata kama ni ya kuosha vyombo, kupika, hata kama ni ya kufagia tu hapa ndani kwa siku, mimi naweza, ili angalau hata niweze kupata chochote kitu kwa ajili ya kusolve baadhi ya vitu.
Kwanza, hongera sana kwa kuwa jasiri. Nikikuangalia na kuona ni binti mrembo, hufanani kabisa kufanya hizi kazi. Kwa kuwa umekubali kufanya kazi yoyote, mimi sitakunyima kazi, ila nitakupa kazi kwa masharti.
Wewe niambie tu masharti yoyote yale dadangu. Mimi na imani hayo masharti hayatakuwa magumu, na nina imani kabisa nitatekeleza masharti yako.
Sharti langu la kwanza, uje na barua ya utambulisho, barua serikali za mtaa, ikiwa na picha yako pamoja na muhuri sehemu unayotokea. Ili hata ikitokea shida yoyote, mimi nijue naanzia wapi na kupatia wapi. Dunia sasa hivi imebadilika sana, nisije nikakupokea baadaye ukapata na shida yoyote, mimi nitakosa pa kuanzia, nikajikuta naingia kwenye matatizo makubwa sana. Na sharti langu la pili, nitakuwa nakulipa kwa siku, tena nitakuwa nakupa 4,000, ila utakapofanya kazi vizuri nikajiridhisha na utendaji wako wa kazi, nitakuongezea, nitakupa 6,000. Kwa hiyo kazi kwako, masharti yangu ndio hayo tu. Ukiyaweza hayo, karibu.
Hata usijali kabisa kuhusu hilo dadangu. Kwenye hayo masharti yako sijaona sharti lolote lile ambalo ni gumu kwa upande wangu. Mimi nakuahidi nitafanya kama ulivyoniambia, lakini pia nitafanya kazi kwa bidii sana, wala sitochezea hii bahati. Na vipi kuhusu swala la kuleta hivyo vitu labda na siku ya kuanza kazi, iwe kwa muda gani?
Ni wewe tu utakapopata hiyo barua utaileta, afu mimi nitakwambia lini uanze kazi.
Kuhusu swala la barua dadangu, mimi naweza kupata hata leo, yaani naweza kupata muda huu na nikaileta hapa.
Basi sawa, karibu.
Sawa, asante sana dadangu.
Karibu.
Sio mwanangu wewe Sarungi jau sana unajua. Yaani jau kinoma. Mimi unajua ulivyoniambia kwamba unaenda kupika chakula ambacho mimi sijawahi kula hata siku moja. Mimi nilidhani utaniletea chakula ambacho kipo tofauti. Unaniletea chakula ambacho ni kile kile ambacho kinatuzunguka kwenye jamii yetu. Kweli? Yaani alafu sasa ni ugali na mboga za majani. Da. Sasa mwanangu, hapa kwenye mboga hapo umeua kinoma.
Wewe tatizo lako wewe umeshazoea kula vitu vibovu. Sawa, unataka kula manyama manyama, sijui makuku makuku, hivyo ni vyakula vibovu. Kwa mtu mwenye stress kama wewe, unapokula ugali na mboga za majani, hizi mboga za majani zinaenda kukuongezea uwezo wa kufikiria vizuri na kutoa stress. Ungekula haya makuku yenu haya mapedu haya, stress zingezidi. Ila hizi mboga za majani wewe kula, alafu baadaye utaniambia.
Unavyojua kujitetea sasa. Sawa bwana. Sema umefanya unyama sana kwenye hiki chakula.
Baridi. Mimi nitakuwa nakupigia kila siku.
Ah. Sawa, haina noma. Da. Ila Sarungi, wewe mwanangu, mimi kuna mtoto mmoja hivi. Yaani yule demu ananisumbua kinoma. Yaani nimetokea kumpenda, lakini cha ajabu yule mwanamke yani haniwazii hata kidogo. Yaani kikubwa ni kwamba mimi nampenda, lakini yeye sidhani kama ananipenda kama ninavyompenda mimi. Kwa hiyo yani mwanangu, mimi naomba tu unisaidie au unielekeze njia zozote za kufanya ili mimi niweze kuingia kwenye mahusiano na yule binti. Kiukweli nampenda sana.
Da, ndugu yangu, wewe kiboko. Yaani na matatizo yote ambayo uko nayo sasa hivi bado unawaza madeni. Mimi kwanza nikushauri kitu kimoja. Kwa sasa hivi unatakiwa utulize sana akili yako. Ufikirie ni namna gani unafanya ili mradi uondokane na hizo changamoto ulizokuwa nazo. Hayo mambo ya wanawake kwa sasa mimi ningekuomba tu achane nayo. Ya Snati bado hajamaliza. Kunayo ya video bado hajamaliza. Kunayo ya kazini wewe na Mr. Mo bado hajamaliza. Unaongeza na jambo jingine. Ndugu yangu, hicho kitakuwa kichwa ama nini? Mimi nakuomba, hebu achana kwanza na hizi habari. Pambania kwanza haya yamalize. Baada ya hapo utaanza hivyo vitu vingine.
Unajua sio kwamba vitu vingine sivifikirii, navifikiria sana na vina nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini huwezi amini, pamoja na haya matatizo yote ambayo mimi nayapitia, lakini yule mwanamke kapenya penya kapenya penya mpaka kapata nafasi kwenye moyo wangu. Kwa hiyo yani kila nikijaribu kumtoa nashindwa. Yaani nampenda sana. Nampenda mpaka sasa hivi sasa naona kabisa kwamba nimependa mpaka nimepitiliza. Alafu kitu kingine, ujue mwanamke ninayemzungumzia ndio mwanamke ambaye kasababisha ugomvi wangu mimi na Asnati. Yaani yeye ndio kaokoleza moto. Kwa sababu kuna siku moja tulienda baa mimi na yule binti. Kwa bahati mbaya Asnati akatukuta. Oya, mtiti uliotokea pale mzee. Sio poa mwanangu. Ndio balaa lililoanzishwa mpaka Asnati akaamua kuvujisha hadi hizi video. Lakini yule mwanamke nampenda sana na nitaridhika mimi kwenye moyo wangu kama yule mwanamke akiwa mke wangu. Yaani nahitaji nimuoe kabisa, sitaki hata nimchezee.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama tukimalizana na haya mambo yote, basi mimi nitakusaidia kupambana kuhakikisha wewe mwanamke unampata ili mradi awe mwanamke wa ndoto zako. Ila kwa sasa hivi sitaki uwaze hivyo vitu, kwa sababu ukiendelea kuwaza hivyo vitu vinaweza kwenda kukupelekea ukasababisha msongo mwingine wa mawazo. Kama hivyo unavyoniambia, huyo mwanamke ushajaribu njia nyingi sana kumuelezea hisia zako, lakini bado hakuelewi. Wewe unafikiri hapo ukiendelea kumfuatilia, wewe ni kama unaanza kujiingiza kwenye matatizo. Wewe subiri kwanza tumalizane na haya mambo. Baada ya hapo tutaungana mimi na wewe. Naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu huyo mwanamke tunampata na atakuwa wako, kuwa na amani. Ila kwa sasa angalia kwanza haya mambo mpaka yaishe.
Sawa, haina shida, mimi sina cha kuzungumza tena hapo. Ingia, mlango uko wazi.
Habari zenu?
Safi, mambo.
Poa.
Mambo
Safi za wewe?
nzuri. Umepajuaje hapo?
Kiukweli nimehangaika sana hadi kufika hapa, ila kwa sasa na maongezi na wewe muhimu sana, naomba tuongee.
Sawa, basi subiri kwanza nikakupikie chakula ili ujumuike na sisi pamoja. Baada ya hapo tutakaa chini tutaongea vizuri.
Hapana, mimi niko sawa, nyie endeleeni tu.
Sawa, kama hutaki mapishi yangu. Kijungu, huyu ni rafiki yangu anaitwa Chala. Nafikiri unamfahamu.
Namfahamu japokuwa sio sana.
Ananifahamu? Kivipi?
Kipindi kile wakati tunapitia yale matatizo, kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, kwa hiyo nilikuwa namuelezea kila kitu kilichotokea. Japokuwa ndio hivyo alikuwa hakujui kisura, lakini alikuwa anakujua kwa sababu alikuwa anakuzungumzia sana.
Oh, sawa.
Nimefurahi kukufahamu.
Mimi pia.
Kuwa na amani. Chala, ni muda mrefu sana hatujaonana. Alafu kila nikijaribu kukupigia simu nilikuwa sikupati. Ulipata na tatizo gani?
Sarungi, baada ya yale matatizo yote kutokea, Mo alinipiga sana. Haikuishia hapo, alinipa na talaka na kutuma zile picha na video kwa familia yangu. Familia yangu ilinichukia pia, ila namshukuru sana Mungu. Bibi yangu pamoja na mamangu walikuwa upande wangu, na ndipo mama aliponiambia niende kijijini kwa bibi nikatulize akili yangu, na nikiwa sawa nirudi mjini. Kwa hiyo nilikuwa sina simu na ndio maana nilikuwa sipatikani pia.
Kwanza pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Lakini pia naomba unisamehe sana kwa sababu mimi ndo chanzo matatizo yote haya ambayo wewe yamekukuta. Kiukweli umenipigania sana. Naomba unisamehe katika hili. Najua kama nimekukosea, ila naomba unisamehe sana.
Huna kosa lolote Sarungi. Najua zile zilikuwa ni njama za watu ili kukupoteza wewe. Nashukuru sana Mungu kukuona bado uko imara. Vipi kuhusu ishu yako na aliyekuwa mkeo? Mlifikia wapi?
Kiukweli mambo yalikuwa magumu sana, kwa sababu lengo la yule mwanamke ilikuwa ni kutaka kunipokonya ile nyumba. Kwa bahati nzuri na mimi nilipambana sana, na mumeo ndo alikuwa anampa nguvu sana kuhakikisha kwamba wanashinda katika lile jambo. Bahati nzuri na mimi kuna mtu aliamua kunisaidia, akanipa kiasi cha pesa ambacho Mr. Mo alikuwa ananidai. Baada ya hapo nyumba ikabakia kwenye mikono yangu na wao hawakufanikiwa kushinda. Kwa hiyo namshukuru pia Mwenyezi Mungu katika hilo. Na hata sasa hivi ninavyokuambia tayari nimepata kazi, na nimepata kazi kwa bosi mwingine, huyu ambaye alikuwa amenisaidia anaitwa Mr. John.
Pole sana. Na pia nikupe hongera kwa kushinda hizi vita. Kiukweli umepambana sana.
Asante sana. Mjini umeingia lini? Na hata hivyo mpango wako kwa sasa hivi ukoje? Kwa sababu unajua lazima kwa hiyo situation ambayo imetokea, lazima kuna mambo yatakuwa hayapo sawa. Au bado hujajipanga na chochote kile?
Kwa sasa nina kitu kikubwa sana ambacho kinautesa moyo wangu. Nafikiri nikikipata hicho, mambo yangu yataanza kuwa sawa.
Chala, wewe umekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Kiukweli umenipambania sehemu kubwa sana. Kuna muda ulikuwa unafanya vitu ambavyo kabisa vinaenda kukukosesha amani, lakini ulikuwa unafanya ili mradi mimi niwe na furaha. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kile ambacho kinachokusumbua au kama kuna tatizo lolote lile ambalo unalopitia kwa sasa, naomba unishirikishe, na mimi nitahakikisha napambana kadri ya uwezo wangu kukusaidia. Kwa hiyo kuwa na amani. Wewe niambie tu ni kitu gani hicho ambacho kinachokusumbua sasa hivi.
Kiukweli nimefurahi sana kusikia hivyo, ila siwezi kukuambia kwa sasa. Muda ukifika nitakwambia.
Hapana. Mimi sitoweza kukuruhusu hapa uondoke kama hujaniambia hicho kitu. Niambie kwanza ni kitu gani kinachokusumbua, baada ya hapo ndo utaondoka. La sivyo siwezi kukuruhusu uondoke hapa.
Kwa kuwa umehitaji kujua iko kitu, sawa, nitakwambia. Naomba usisome hiyo karatasi hadi nitakapoondoka. Baada ya hapo utanitafuta kama kutakuwa na ulazima. Hakikisha utakaponitafuta uwe na majibu mazuri. Kama hauna majibu mazuri, basi kausha. Nitajua mimi mwenyewe nini cha kufanya.
Chala, mbona nitisha? Kuna tatizo gani bwana?
Hapana, kuwa na amani.
Karibu sana.
Asante. Kwanza shika nguo zako, sije nikaondoka nazo tena.
Hamna, mbona hata ungekaa nao ni sawa tu. Hakuna shida yoyote.
Kumbe ningejua nisingekuja nazo, zingebaki kama kumbukumbu kwangu.
Usijali kuhusu hilo. Ukianza kuondoka unaweza ukabeba pia ukaondoka nazo.
Hamna bwana, anakutania tu. Vipi kwanza ushakula au ndo usela mwingi?
Kuhusu kula, si unajua si mabachela tena. Mara nyingi mlo mara moja tu. Na ukizingatia hali yetu ya maisha sasa hivi kwa magumu. Kwa hiyo mara nyingi sana si mlo mmoja, maisha yanaendelea.
Baby, mimi hiyo tabia siipendi. Ila usijali, kuanzia leo nitakuwa nakupa pesa ya kula hadi pale na wewe utakapopata kazi yako.
Asante sana Vio, niseme nashukuru. Na isiwe ni mwanamke wa pekee sana kwenye maisha yangu. Na pengine Mwenyezi Mungu amekuleta ili kunitoa hapa nilipo na kunivusha sehemu nyingine. Nakupenda na nahisi mwanamke wa thamani kwenye maisha yangu.
Haina haja ya kunishukuru hivyo mpenzi wangu. Mimi nipo kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni wewe kunipenda tu na sio kitu chengine. Na ukinipenda nitakufanyia mambo makubwa sana na hutokaa kuamini.
Usijali Vio, nitakupenda mpaka utashangaa. Nitakuonyesha ule upendo ambao kila mwanamke anautafuta na anauhitaji. Na sitokaa hata siku moja nikakusaliti kwa haya mazuri yako ambayo unanifanyia. Maana bahati kama hii nilikuwa naitafuta sana. Hapo nyuma nimepitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo sitakaa hata siku moja nikakukosea au nikakufanyia kosa lolote la kukuumiza.
Nitafurahi sana ukinifanyia hivyo. Ila mwenzio nimekumisi. Kwa hiyo hapa cha kufanya, nenda nje katafute chakula ule. Baada ya hapo, twende ndani ukanipe haki yangu ya msingi.
Baby, kuhusu kula hata usijali. Wewe tende tu tuwafanye mambo yetu. Mimi nakumudu vizuri tu. Sina njaa ya kufa useme nitashindwa kufanya jambo hili. Wewe kama tunaenda, tunaweza kwenda tu. Alafu baada ya hapo tukimaliza tutakuja kula wote.
Kama unajiamini, sawa, twende tu. Ila mwenzio nataka dakika 90.
Na sio 90 tu. Hata ukitaka extra time kwangu mimi ni sawa tu.
Ivan, unaweza kuniambia mnaelekea wapi? Nimekaa muda mrefu ndani, nimesikia kila kitu. Hivi Ivan, wewe ndio unifanyia hivi?
Kwa hiyo Ebi, ulikuwa unataka tusiongee kwa sababu yako. Alafu kumbuka, wewe sio mwenye nyumba, mimi ndo mwenye nyumba. Hauna nguvu yoyote au uwezo wote wa kunizuia mimi sehemu ya kuongelea au ni kitu gani mimi niongee. Naomba ubaki kuwa kama mpangaji, nibaki kuwa kama baba mwenye nyumba.
Ina maana Vio wewe pia unaamua kufanya hivi? Unaamua kuumiza hisia zangu kwa sababu natambua kama nakupenda. Naomba usifanye hicho ambacho unaenda kukifanya. Please.
Sikiliza Ebi, nafasi yako imeshapita. Hapo awali nilishakwambia. Na nilikwambia usiforce maji kupanda mlima. Tuache basi. Fanya maisha yako, usitufuatilie. Tuondoke mpenzi wangu.
Pole sana rafiki yangu. Haya ni makosa tayari umeshayafanya. Mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kujutia hivyo muda wote. Hakuna sababu ya wewe kuendelea kulia tena. Achana nayo, hebu ruhusu haya mambo yapite, tuendelee na maisha mengine. Unaniumiza sana ninavyokuona unalia hivyo muda wote. Hata mimi nakosa amani. Kama unaumwa labda kuna sehemu yoyote unajisikia bado hauko sawa, bora useme twende hospitali kuliko kulia hivyo muda wote. Mimi unanitisha.
Naumia sana juu ya hili jambo. Ni maumivu makubwa sana ninayopitia kwa wakati huu. Na ungejua ni kiasi gani ninavyoumia, usingethubutu hata kunipa hii pole unaonipatia hivi. Wale wajinga wakati wananibaka walikuwa wananirekodi.
Wamekurekodi?
Msikia wanangu? Kazi yenyewe ndio hii hapa. Kwa msambwanda yenyewe ndio hapa huu. Kwa nataka tuifanye kazi. Ila nataka ashughulikiwe ipasavyo. Kwa hiyo kwenye masuala ya malipo yote nitasimamia mwenyewe. Lakini kipindi tunafanya kazi nitakuwa nachukua video. Huyu anajifanya mtu wa kujiposti, anaposti uchafu mtandaoni. Kwa hiyo ndio tutamshughulikia ipasavyo na pia huku tukiwa tunamrekodi. Nadhani tumeelewana eh?
Sawa bosi.
Mungu wangu.
Hicho ndo kinachoniumiza zaidi. Kila nikifikiria kinaniumiza kwenye moyo wangu. Sio ni sababu ya mimi kuendelea kuishi kwenye dunia. Ebi, ni bora nitangulie mbele za haki, kwa sababu ile video akija kuivujisha nitadhalilika sana. Mbaya zaidi, umenifanya mpaka kinyume na maumbile. Ni bora tu nitangulie mbele za haki.
Asnati rafiki yangu, nisikilize. Hakuna sababu yoyote ya wewe kufanya hivyo. Ukisema hivyo unamkufuru Mungu. Kama ingekuwa wakati wako wa kutangulia mbele za haki umefika, basi usingekuwa hapa sasa hivi. Kitendo ulichofanyiwa wewe, kuna watu wakifanyiwa hivyo wanakufa hapo hapo, lakini wewe upo bado ni mzima, unaishi. Basi wakati wako bado. Ukiongea hivyo unamkosea Mwenyezi Mungu. Mimi nakuomba rafiki yangu, wewe jipe moyo, alafu ruhusu haya mambo yapite. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Mimi niko hapa na wewe. Mimi sikuoni kama ambavyo watu wengine wanakuona. Mimi nakuchukulia wewe ni Asnati yule yule, rafiki yangu yule yule, naweza kwenda na wewe popote, haijalishi watu wengine wanakuchukuliaje. Kama hauoni sababu ya kuishi kwa ajili ya hao watu wengine wanavyokuchukulia huko, basi ishi kwa ajili yangu. Hata mimi hakuna mtu yeyote anayeona thamani yangu hapa duniani tofauti na wewe kwa sasa. Hakuna mtu yeyote ambaye mimi naweza kumwambia kitu chochote akanisikiliza tofauti na wewe. Jipe muda, jipe nafasi nyingine kwa ajili yangu. Mimi nakutegemea wewe Asnati. Mimi nikiangalia mbele, nikiangalia nyuma, kushoto, kulia, simuoni mtu mwingine yeyote yule kwenye maisha yangu zaidi yako wewe. Alafu kitu kingine Asnati, kumbuka wazazi wako wanakutegemea wewe. Familia yako inakutegemea wewe. Na kuna watu wengine wengi wanakuangalia wewe. Mimi naamini pia kuna mabinti wengine watajifunza kupitia wewe. Siamini kama wewe ndio mtu wa kwanza au wa mwisho kufanyiwa kitendo kama hiki. Kama utajipa nafasi na kuanza upya, basi kuna watu wengine pia watakuja kukutumia wewe kama mfano. Mimi niko hapa kwa ajili yako rafiki yangu.
Naumia sana na najutia sana Epi. Laiti kama ningesikiliza ushauri wako, asingenikuta yalionikuta leo.
Asnati rafiki yangu, siku zote majuto huwaga ni mjukuu. Wewe hapo unaiona hiyo ni dhambi kubwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna dhambi kubwa. Bado unaweza kutubu ukamrudia Mungu wako na kila kitu kikaenda sawa. Muhimu hapo tu ni wewe kukubali makosa yako na kurudi kwa Mungu wako. Turuhusu maisha mengine yaendelee.
Sawa, nimekuelewa. Hakika ni rafiki bora sana kwenye maisha yangu. Nakupenda.
Nakupenda pia. Aya, sasa mimi naenda kukuandalia chakula. Wewe endelea kupumzika. Sitaki ulie tena. Usilie sasa. Kwa hiki anachopitia Asnati kwa sasa, sifikirii kama naweza kumfanya asifanye maamuzi magumu juu yake, na itakuja kuwa mbaya zaidi pale ambapo hizo video zake zitakapovuja. Sijui nifanye nini ili niweze kumsaidia rafiki yangu. Acha nitafakari. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unitie nguvu katika hili.